Ambayo Mungu ametusaidia mpaka tumefika mahali hapa. Na pia kwenye shuhuda tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kuna mama mmoja ambaye tulikuwa naye hapa na yeye pia Mungu amemsaidia ameweza kujifungua. Na huyo mama kidogo yeye alikuwa na historia, alikuwa kila akipata ujauzito huwa unatoka kwa muda wa miaka mingapi? Miaka mingapi imepita? Ni kama miaka 4, si ndio? Mitatu. Yaani kwa muda wa miaka 3 mfululizo. Lakini Mungu amesaidia kwa kupitia maombi ambayo tunafanya mahali hapa kila siku. Mungu amemsaidia na yeye leo hii anaitwa mama. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kingine pia kama mnavyoona pia Mungu ametujalia leo tuna ujenzi wetu hapa unaendelea kama ambavyo tumefikia hapa. Tumeona hapo kidogo wameanza. Nafikiri kesho na kesho kutwa tumalizia huko pamoja na kupiga rangi. Haleluya. Yote hayo ni kwa utukufu wa Mungu. Yote hayo ni kwa utukufu wa Mungu na si kwa uwezo wetu wala si kwa akili zetu, bali katika yeye ambaye anatutia nguvu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wale wengine ambao pia mmeweka nadhiri zenu kwamba Mungu akiwafungua mtaendelea kusupport ujenzi huo, basi Mungu azidi kuwafungua alafu muweze kusupport ili tuweze kumalizia. Kuna sehemu ya kupiga rangi, kuna sehemu zingine za kupiga plasta huko nje huko. Kwa hiyo Mungu akikuinua basi ni vema ukaweza kuchangia. Vitu viko vingi, kuna mpaka kuweka hapa chini, kuweka tiles chini hapa, angalau tuabudie sehemu nzuri. Haleluya.
Amen.
Shangilie Bwana kwa makofi kwa ajili ya hayo. Amen. Sawa. Basi naomba tuendelee na somo lile ambalo tulianza, nasema msaada wa Mungu katika jibu la maombi. Leo tunaingia sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu nasema msaada wa Mungu katika jibu la maombi. Sehemu ya nne, sorry. Sehemu ya nne. Msaada wa Mungu katika jibu la maombi. Tulisema kwamba Mungu ameweka utaratibu wake wa kumsaidia kila mmoja mwenye uhitaji. Ukiwa unahitaji la uchumi au la afya au kwenye familia au katika ndoa, utaratibu ambao Mungu ameweka ni wa maombi. Kwa hiyo jambo lolote kabla hujalifanya, jambo la kwanza ni kuingia katika maombi. Ndio maana kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 1 anasema kabla ya mambo yote nataka dua, nataka sala, maombezi na shukrani zifanyike kwa watu wote. Kwa hiyo kabla hujachukua hatua ya kufanya jambo la aina yote lile, unapaswa kuanza na maombi. Alafu Mungu akupe kibali, akwambie ufanye hilo jambo au usifanye. Kama ni biashara, kabla hujaianza, anza kwanza na maombi, ili Mungu akwambie ufanye au usifanye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia hata kama pale ambapo labda utakuwa unapitia katika changamoto za maisha, changamoto za familia au za ndoa au za uchumi, utaratibu ambao Mungu ameweka ni wa kuomba. Ndio maana watu wanaofanya maombi, watu wanaosali, ni vigumu sana ukawakuta wanaangukia kwenye changamoto. Ni vigumu sana kukuta watu wa namna hiyo wakianguka. Ni vigumu sana. Kwa sababu gani? Hii dunia yako mabaya ambayo yapo na mengine wewe huwezi kuyajua. Na kwa sababu huyajui, yuko Mungu ambaye anajua mambo ya sirini. Yuko Mungu ambaye anajua mambo yanayoendelea. Lakini kwa sababu wewe haujui, alafu ukaomba, Mungu anakusaidia katika hayo mambo, unaweza kuvuka salama. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi naomba mtu mmoja anisomee kitabu kile cha Zaburi, Zaburi ya 113 mstari ule wa 7 hadi wa 8. Mtu mmoja anisomee mara moja. Zaburi ya 113, Zaburi ya 113 mstari wa 7 hadi wa 8.
Humuinua mnyonge kutoka mavumbini.
Kwa sauti.
Humuinua mnyonge kutoka mavumbini
Humwinua mnyonge kutoka mavumbini. Endelea.
na kumpandisha maskini kutoka jaani.
Ndio.
Amketishe pamoja na wakuu, pamoja na wakuu wa watu wake.
Huweka nyumbani mwanamke aliye tasa awe mama ya watoto mwenye furaha.
Bwana asifiwe sana. Hapo hapo anasema kumuinua mnyonge kutoka wapi? Mavumbini. Kumuinua mnyonge kutoka mavumbini. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo Mungu huwa analifanya anapofikiria kumsaidia mtu, jambo la kwanza Mungu anaangalia huyu mtu yupo katika mazingira ya aina gani, huyu mtu anaishi katika mazingira gani, huyu mtu katika ndoa yake yupo katika mazingira gani, uchumi wake unapitia katika eneo gani. Na Mungu tayari ameahidi akasema kwamba Mungu yeye humuinua huyu mnyonge, humuinua huyu mnyonge kutoka wapi? Mavumbini. Kwa hiyo kumbe kuna watu ambao wanaishi katika mavumbi. Kumbe kuna watu ambao uchumi wao uko katika mavumbi. Kumbe wako watu ambao ndoa zao zipo katika mavumbi. Wako watu ambao pia afya zao zipo katika mavumbi. Na ndio maana Biblia ikisema kuhusu habari ya mavumbi, maana yake ni mtu asiyekuwa na uwezo. Huyu ni mnyonge. Mnyonge ni mtu asiyekuwa na uwezo. Mnyonge ni mtu asiyekuwa na nguvu. Huyu mtu hana uwezo wa kufanya chochote, hana uwezo wa kufanya biashara, hana uwezo wa kuweza kuongoza ndoa yake au familia. Yaani ni mtu ambaye hana uwezo. Lakini Mungu anasema hivi, namuinua huyu mtu ambaye ni nani? Ni mnyonge. Ndio maana katika miaka ile ya nyuma Israeli walikuwa wakimkosea Mungu, wakianza kuomba, jambo la kwanza walikuwa wanajipaka masinzi au mavumbi au wanavaa magunia. Kwa ishara gani? Ishara kwamba Mungu aone kwamba wao wamenyenyekea, wao wameteremka ili Mungu awasaidie. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo siku ya leo kila mmoja ni lazima utazame kwamba unyonge wako wewe uko wapi? Yaani maisha ambayo unayapitia, wapi ambako panakuzuia usifanikiwe? Wapi ambako panakufanya usipige hatua? Wapi ambapo panakufanya ukashindwa kutimiza ndoto zako? Maana Mungu ameahidi kwamba kumwinua mnyonge kutoka mavumbini. Bwana asifiwe sana. Sasa siku ya leo nataka tuangalie sehemu ya nne. Jambo la nne ambalo Mungu huwa analitumia kujibu maombi. Tulianza jambo la kwanza, tukaja jambo la pili, tukaja jambo la tatu ambalo lilikuwa ni nguvu, na leo nataka tuangalie jambo la nne. Jambo la nne ambalo Mungu huwa analitumia kuweza kukuinua katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Jambo la nne ambalo Mungu huwa analitumia kuweza kukusaidia au kukuinua katika maisha yako ni jambo ambalo linaitwa thamani. Thamani au kwa lugha ya wenzetu tunaita value, thamani. Kwa hiyo Mungu akiwa na mpango wa kukuinua kwenye familia, kwenye afya, kwenye ndoa, kitu ambacho Mungu anakifanya kwanza, anakupa thamani au anakuthaminisha, unapata thamani. Mungu akitaka kuinua ndoa yako, jambo la kwanza anaingiza thamani katika hiyo ndoa. Wakati ule ambao labda mke wako au mume wako anakudharau au anakutukana au anaongea kejeli, ni kwa sababu hapo ulipo hauna thamani kwake. Thamani yako wewe kwake imepotea, na ndiyo maana huyu mtu anaanza kukutukana au kukuongea vibaya. Kwa sababu gani? Thamani haipo. Haleluya. Kuna watu wengine pia hata ni mtaani, labda akipita hapa wanamuongea vibaya, akipita huku wanamtukana, wanamkejeli. Huyu mtu maana yake hana thamani katika hilo eneo. Kwa hiyo huyu mtu anatakiwa afanye nini? Cha kwanza aanze kutengeneza thamani. Haleluya. Hebu niongee vizuri. Ukiona watu wanakuheshimu, sio kwamba wanakuheshimu wewe, wanaheshimu thamani uliyokuwa nayo. Ukiona watu wanaheshimu familia yako, si kwamba eti wanaheshimu hiyo familia. Hapana. Thamani ambayo Mungu ameweka ndani ya hiyo familia ndio maana inafanya hao watu wanakuheshimu. Kwa hiyo usije ukajidanganya kwamba mimi napendwa sana, mimi watu wananifurahia sana, ukaona ndio umefika. Hapana. Hao wote ambao wanakuheshimu ni kwa sababu kuna thamani ambayo kwako wameiona. Na ndio maana ukishajua thamani yako, jambo la kwanza ni kulinda hiyo thamani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hata kwenye ajira, mtu anaajiri mtu mwenye thamani. Wale ambao Mishahara haupandishwi eti kwa sababu una miaka 30 au 10 kazini. Hapana, wanaangalia thamani yako, ndio maana wanakupandisha. Kwa lugha rahisi, wanalipia nini? Thamani. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa nini unakwenda pale dukani kununua kitu, labda ununua labda mchele, kuna mchele, kuna unga, si ndio? Kuna dagaa, kuna, si ndio? Lakini hizi bidhaa kila moja ina bei yake, si ndio? Yaani kuna mchele usiku wa shilingi 3,000, mwingine sijui shilingi 2,000, mwingine sijui shilingi elfu ngapi, inashuka, si ndio? Kwa nini inashuka? Kwa sababu viwango vya ule mchele vina thamani yake. Thamani maana yake ni nini? Kwa lugha rahisi tu, thamani maana yake ni umuhimu. Umuhimu. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe sana. Naomba ninayofundisha hapa, hakikisha kwamba unayachukua na unayatumia, kwa sababu maisha haya ambayo tunaishi changamoto ni nyingi. Kwa hiyo ukiyapokea kama tumeongea tu hivi, baadaye ukirudi kule kwako utayakuta. Kuhakikisha unanisikiza vizuri. Tukisema thamani, maana yake ni nani? Ni umuhimu. Watu wanakupenda kwa sababu wewe ni wa muhimu kwao. Watu wanakupenda wewe, wanakuheshimu kwa sababu wewe kwao una umuhimu. Siku ule umuhimu ukiondoka, ndio utaona dharau zinaanza, ndio utaona chuki zinaanza. Huyo mke wako, huyo mume wako, kila siku mahaba mengi, mapenzi mengi, kwa sababu wewe kwake una umuhimu. Ndio maana pia hasubutu hata kuongea neno baya kwako ukasikia. Kwa sababu gani? Wewe ana uwezo wa kuongea jambo lote baya. Kwa sababu gani? Umuhimu haupo. Ndio maana cha kutengeneza, tengeneza nini? Umuhimu kwa mwenzio. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa nini watu wengi hawapigi hatua? Angalia, wameshikilia vitu ambavyo sio nini? Sio vya muhimu. Narudia tena. Narudia tena. Ukiona maisha yako hayaendi, maana yake ni nini? Umezingirwa na vitu ambavyo sio vya muhimu. Kwa hiyo unapaswa uanze kutafuta vitu vya muhimu. Unapaswa uanze kutafuta watu ambao wana umuhimu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Niliwaambia hivi, jamani, mafanikio yanaanza nani? Na Mungu, sawa? Alafu watu. Haleluya. Narudia tena. Ukitaka kupiga hatua za maisha kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye uchumi, kwenye biashara, kwenye elimu, maeneo yote, anayeleta haya mafanikio ni Mungu. Lakini Mungu haleti hewani, anayaweka mikononi mwa watu. Haleluya. Anaweka mikononi mwa watu. Kwa hiyo wewe ambacho unatakiwa ufanye, umwambie Mungu akuonyeshe watu ambao wana umuhimu kwako. Mtu wa umuhimu ni mtu wa namna gani? Ni mtu ambaye ndani yake amebeba huduma. Huduma maana yake ni ina vitu vitatu. Huduma maana yake kuna kusaidia au kusaidika au kusaidia, alafu kuna faida au kufaidika au kufaidisha, alafu kuna matunzo. Angalia watu wanaozingirwa na watu, ujue huyo mtu kuna kitu anasaidia hao watu wanaozunguka. Haleluya. Yesu alitoa mfano kwamba mahali penye mzoga ndipo pana nini? Pana tai wengi. Wale tai wakienda pale wanasaidika na ule mzoga, yani wanapata chakula, ndio maana wanakwenda pale. Kwa hiyo kumbe ule mzoga una umuhimu kwa nani? Kwa tai. Leo hii tumekaa mahali hapa tunasali, tunafundishana hapa neno la Mungu. Kwa sababu gani? Mungu kwetu ni msaada, Mungu kwetu ni faida, Mungu kwetu anatutunza. Hebu fanya hivi katika maisha yako, hebu mume wako au mke wako, hebu usimsaidie kwenye mambo yake, acha afanye mwenyewe. Kwenye maisha yake, hebu usimsaidie, hebu usimfanye akafaidika, hebu usimtunze, ndio utaona. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ndio maana kila mwanadamu duniani anayo thamani, lakini kuna wengine thamani yao ipo katika nini? Katika wakati. Ndio maana kuna wakati unaweza ukaomba, Mungu naomba unisaidie katika afya au Watu akawaleta ili hao watu wakusaidie. Sasa hao watu wanapokuja, maana yake ndani yake wana msaada ambao maje wameubeba kwa ajili yako. Sasa ule msaada huwezi kuuona kama wewe hauna Mungu. Maana Mungu ndiye ambaye anafungua macho yako uweze kuona huu msaada upo katika engo gani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kutengeneza thamani. Maanake pia Mungu humuinua mtu ambaye hana thamani, kwa sababu kama vumbini, mavumbi haya vumbini hakuna thamani, vumbini hakuna mafanikio, vumbini hakuna maendeleo. Hebu naomba unisomee ile kitabu cha Wagalatia 5:22 hadi 23, mstari ambao huwa naupenda sana kusoma. Nasema kuhusu habari ya tunda la Roho. Soma haraka. Galatia 5:22 hadi 23. Soma haraka.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi.
Ehe.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Haleluya. Kwa hiyo thamani ya mwanadamu inatengenezwa na hayo mambo nane. Yaani thamani ya mtu yoyote, ya wewe ambao umekuja mahali hapa, thamani yako haipo kwenye pesa. Hata kama ukiwa una bilioni 20, bilioni 100, thamani yako haipo kwenye hizo hela. Thamani ya mwanadamu ndio nini? Tunda la Roho. Thamani ya mwanadamu ni ile amani iliyoko ndani yake. Ndio maana jamani, unaweza ukapata fedha au ukapewa hela, lakini kwenye ile hela isikupe amani. Au una hela lakini ndani yako amani hakuna. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Msingi wa thamani ya mwanadamu ni mambo nane. Jambo la kwanza ni upendo, jambo la pili ni amani, jambo la tatu ni furaha, jambo la nne ni utu wema, jambo la tano ni uvumilivu. Anaendelea pale, kuna uaminifu, fadhili na upole kiasi. Yaani thamani ya chochote ulichokuwa nacho kinatakiwa kikupe amani. Ndio maana ukitaka kujua chochote ambacho ni cha kwako, jambo la kwanza utaanza kupata amani. Ukiona unakosa amani kwenye hilo jambo, ujue wewe huna thamani kwenye hilo jambo. Kwa cha kufanya ni wewe kutengeneza nini? Thamani kwenye hilo jambo. Bwana asifiwe sana. Jamani, nasema hivi, usije hata siku moja ukathubutu kujenga amani kwenye fedha uliyokuwa nayo au kujenga amani kwenye mali ulizokuwa nazo. Kuna siku za mali zinaweza labda zikapotea, unaweza ukafa kwa pressure. Kuna watu kulitokea nini? Earthquake ile ya nafikiri mwaka 98, ile ya mvua ya ile ya ile ndio ikaleta mafuriko makubwa sana. Watu wale ambao thamani ya maisha yao ilikuwa kwenye mali, nyumba zilipokwenda chini tuliwazika, walikufa. Kwa sababu gani? Huyu mtu amani yake iko wapi? Kwenye nyumba. Huyu mtu furaha yake kwenye nyumba. Huyu mtu nini? Upendo wake uko katika nini? Katika mali. Siku zile mali zikicheza, naye amecheza. Haleluya. Sikwambii kwamba eti usitafute fedha. Tafuta. Ila moyo wako usikae pale. Sikwambii kwamba usiwe na mali. Kuwa nazo. Lakini thamani yako usitegemee zile mali. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Jamani, kwa mfano hapa na shilingi 1000. Sawa? Hii shilingi 1000 imeandikwa fedha halali kwa malipo ya shilingi 1000, si ndio? Kwa hiyo hii hela ni halali, si ndio? Na mimi hii hela nimeipata kwa halali, si ndio? Angalia hii hela mimi inanipa amani. Sasa nikaamua labda hapa labda nikaenda kununua soda nikanywa, si ndio? Kwa sababu gani? Fedha hii nimeipata kwa uhalali. Kwa hiyo naifurahia hela yangu. Naifurahia kuku yangu. Mnaelewa vizuri? Lakini hebu fikiria hii hela kuna mtu mwingine ameipata kwa njia ambayo sio sahihi.
Labda kaiba, labda kaua, si ndio? Kwa hiyo huyu mtu ana mali, ana fedha, ana kila kitu, lakini furaha hana. Kuna watu wana hela lakini kila siku wanasakwa na polisi wawekwe ndani. Mnafahamu Bill Gates, nani anaitwa Steve Jobs? Yule ndugu ambaye alikuwa ndio sio alikuwa ni ndio mwanzishi wa simu za Apple, simu za Apple, kompyuta za Apple. Yule bwana kuna siku anasema hivi kwamba ukweli katika hii dunia nashukuru kwamba nina kila kitu, nina uwezo wa kufanya kila kitu katika hii dunia, lakini nimekosa kitu kimoja tu, ndani yangu sina furaha, sina amani. Akaulizwa kwa nini? Akasema kansa, ugonjwa unaokuwa na kila kitu, lakini mwili unauma. Ana kila kitu, ana uwezo wa kufanya chochote, lakini mwili unauma. Ana maumivu ya muda mrefu, anaumwa na kansa. Kwa hiyo yeye ana kila kitu, lakini ndani yake mwili wake unauma, anaumwa. Sasa hebu niambie, zile mali zote kwake, hebu niambie zina thamani gani? Hebu niambie. Hakuna. Hazia, hakuna. Ndio maana watu mnatakiwa muelewe kwamba jamani, amani ni ya muhimu kuliko chochote. Furaha ni ya muhimu kuliko chochote. Uvumilivu ni wa muhimu kuliko chochote. Utu wema ni wa muhimu kuliko chochote. Ndio. Kwa sababu Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kilicho cha kwako utakivumilia, ambacho sio cha kwako hutavumilia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha kwamba maisha yako unaingiza huko kwenye matunda ya Roho yale. Yesu anawaambia watu hivi, amani ya Kristo, Paulo, amani ya Kristo na iamue ndani yako. Yaani sio amani yako ile ile ya moyo. Amani ya Kristo iamue ndani yako. Unafikiria kufanya jambo la aina yoyote lile. Jambo la kwanza, sikiliza ile amani ya Kristo. Amani ya Kristo unaitoa wapi? Kwenye maandiko. Sio unapojisikia, sio hisia. Sio hisia. Maandiko yale ukiyatafakari kwenye ile jambo, unasikia nini ndani yako? Unasikia vurugu? Je, unajisikia vibaya? Ukiona unajisikia vibaya, hilo jambo usilifanye. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba usome tena kitabu cha Mathayo 23 mstari wa 23. Some haraka. Mpe maiki.
Mathayo 23.
Mathayo 23 mstari wa 23.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache.
Wala yale mengine msiache. Yesu, fungua tena. Ujumbe ni huo huo mmoja, ila Mathayo na Luka kuna jinsi kidogo ameongezea. Huo mmoja.
Luka 19.
11. Luka 11 mstari wa 42. Ndio.
Lakini ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwatoa zaka za mnanaa na mchicha na kila mboga, na huku mwaacha mambo ya adili na upendo wa Mungu. Iliwapasa kuyafanya hayo ya kwanza, bila kuyaacha hayo ya pili.
Bila kuyaacha hayo ya pili. Bwana asifiwe sana. Yesu alikuwa anawafokea wale wanaitwa Mafarisayo na wale Masadukayo, yani walimu wale ambao ni wa sheria, walimu wa neno la Mungu. Au kwa lugha rahisi, Yesu alikuwa anaongea na watumishi wa Mungu. Akawa anawaambia, nyie watumishi wa Mungu, mnachukua tu zaka kwa watu. Yaani mnachukua sadaka kwa watu, mnachukua fedha kwa watu.
Ni sawa, lakini mlipaswa muanze na mambo ya maadili kwanza. Anasema hapo kwenye Luka, anasema kwamba iliwapasa kufanya hayo kwanza, mwacha mambo ya adili na upendo wa Mungu. Kwenye Mathayo anasema mambo makuu ya sheria. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe jambo la kwanza ili Mungu aweze kukusaidia katika maisha yako, unapaswa kwanza kushika uadilifu, kushika maadili. Haijalishi una nini, jambo la kwanza unapaswa kushika. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kufanya vizuri kwenye kipawa chako unahitaji nini? Utu wako wa ndani ukae sawa sawa. Kufanikiwa katika maisha unahitaji utu wako wa ndani ukae sawa sawa. Ndio maana kuna watu wamejinyonga kwa sababu utu wao wa ndani uko vibaya. Kuna watu ukiwaangalia muda mwingine labda unaweza ukaona labda wana umri mkubwa lakini ni vijana wadogo. Kwa sababu gani? Ule utu wake wa ndani unateseka. Sasa hapa tunasema hivi, jambo la kwanza la kuangalia, tazameni kwanza mambo ya adili kwanza, alafu hayo mengine yatafuata. Kwa lugha rahisi, mafanikio ya mtu yanategemea nini? Tabia aliyokuwa nayo. Yaani wewe na mimi tunaishi wote, tunafurahi, mimi siishi na wewe. Ni ile tabia uliyokuwa nayo ndio ambayo inanifanya mimi na wewe kila siku tunaongea, tunacheka, tunafurahi. Kwa sababu gani? Tabia. Maadili yanazaa tabia. Kwa hiyo ukitaka familia yako ikae vizuri, itengenezee maadili. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hapa wanaambiwa hawa Mafarisayo kwamba mnatakiwa mwanze kwanza kabla hamjaambia watu watoe sadaka. Waambieni kwanza wakae sawa sawa, wafuate mstari. Waambieni kwanza waache dhambi. Waambieni kwanza waache makufuru. Alafu ndio waambie waje madhabahuni watoe sadaka. Sababu gani? Unapotoa sadaka, asema kwamba palipo na hazina yako ndiko nini? Ndiko moyo wako uliko, au ndiko uliko moyo wako. Maana yake kama moyo wako ndani yake labda umebeba fitina, labda ndani yake una maumivu au una visasi, unapokwenda kutoa sadaka pale madhabahuni unaachilia visasi kwenye ile madhabahu. Kwa hiyo Yesu anawaambia hivi, cha kwanza hawa watu watieni maadili kwanza. Wao na maadili kwanza, alafu ndio waje waachilie sadaka. Msipokee sadaka yoyote wala fedha yoyote. Jambo la kwanza maadili. Kwa lugha rahisi, kwenye maisha yako usipokee msaada wowote ambao unakujia, lakini huyo anayeuleta kimaadili hayuko vizuri, ile roho yake itahamia kwako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Jamani, leo hii yako makanisa ambayo watumishi wao hawawezi kukemea dhambi, hawawezi, wapo. Kanisa limejaa kila uchafu hapo ndani, kila takataka. Lakini mchungaji hawezi kukemea, hawezi kuonya, hawezi kushauri, hawezi chochote. Kwa sababu gani? Ameruhusu watu waje watoe zaka, waje watoe dhabihu, watoe sadaka, lakini hawa watu kimaadili wako sifuri. Kwa hiyo madhabahu inapokea laana. Ndio pale mtumishi anakaa akiwaangalia watu wake, ni kweli, lakini sasa afanyeje? Anakaa kimya. Roho wa Mungu anaondoka, malaika anaondoka, ibilisi anaingia. Ndio pale utakuta kanisa ndani limejaa viwete, limejaa watu wenye magonjwa, wakiombea watu, watu hawaponi. Ombea watu uchumi, watu wafunguliwi. Kwa sababu gani? Madhabahu imebeba mambo ya kuzimu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana jambo la kwanza wewe la kushikilia kwenye maisha yako, yaani ukitaka maisha yako yasogee, jamani, cheki kwenye tabia zako zimekaaje. Methali inasema hivi, mtu asiyeangalia njia zake, huyu mtu atakufa. Anaongea kwenye Methali pale Suleimani kwamba kila hatua unayopiga, umepiga hatua moja, angalia ile hatua uliyopiga imekaa vizuri. Sometimes ile hatua ulipiga vibaya, usipoiangalia ile hatua, kesho unakufa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana Mtu asiyeangalia njia zake anadedi, anakufa. Hapo ulipo, mangapi umefanya? Mangapi yameenda? Mangapi hayajaenda? Umechukua hatua gani? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akitaka kukuinua, jambo la kwanza lazima akupe thamani kwenye maisha yako, lazima akuthaminishe. Kwa lazima na wewe ujifunze namna ya kuthamini na kuthaminisha kile ambacho Bwana anaweka mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule YouTube nimeweka kule mafunzo ambayo yanahusu jinsi ya kujenga au kutengeneza thamani ya maisha. Hebu tu leo niongee vitu viwili na baada ya hapo tuingie kwenye maombi. Niongee vitu mawili, mambo mawili ambayo huwa yatakusaidia kutengeneza thamani ya aina yoyote. Kuna jambo la kwanza, acha hilo niliruke nisiongee leo, ambalo ukitaka kutengeneza thamani ya aina yoyote lazima kuwe kuna mahitaji. Hilo ni la kwanza. Hata pia katika uchumi, wale ambao kidogo mmekaa darasani najua uchumi wa nchi unapanda na kushuka kwa kuangalia mahitaji. Uchumi wa nchi unapanda kwa mahitaji kupungua. Yaani uchumi wa nchi unapanda kwa mahitaji kupungua. Uchumi wa nchi unashuka kwa mahitaji kuongezeka. Muonekano. Mwanadamu ana aina tatu za muonekano. Mwanadamu ana muonekano wa roho, ana muonekano wa nafsi na wa mwili. Mtu, okay, ninapozungumza hapa, maneno yangu ninapoyatoa hapa yana muonekano wa nje, yana muonekano wa nafsi na muonekano wa roho. Haleluya. Kwa hiyo kinachofanya wewe uweze kupiga hatua au Mungu akuletee hao watu, hao watu wakija kukusaidia, jambo la kwanza wataangalia muonekano, aidha ni wa ndani au wa nje au wa roho. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kuna ndugu mmoja muonekano wa nje sifuri, wa ndani sifuri, lakini wa roho yuko safi kabisa. Yaani yuko vizuri kabisa huyo ndugu. Yuko safi. Jamani, kuna mtu nje ni mzuri lakini ana roho mbaya. Hamjaiona hicho kitu? Yaani kuna mtu ukimkuta kama ni kuongea, anaongea vizuri, anatabasamu vizuri, kama ni kuvaa anavaa vizuri, lakini naenda kwenye roho, kwa sababu maneno au fikra ya mtu ipo kwenye nafsi. Kwa hiyo ataongea vizuri, lakini roho inashikilia nguvu. Twende kwenye utendaji, roho mbaya, chafu. Ndio maana unapotaka kushirikiana na mtu yoyote, angalia matatu. Angalia muonekano wa nje, muonekano wa ndani na wa roho. Kwa sababu gani? Usipotazama hayo matatu utajiingiza kwenye matatizo ambayo huwezi kujua. Haleluya. Jamani. Okay, labda kwa kijana ambaye anafikiria kuoa au anafikiria kuolewa, unapomwona binti labda ni mrembo kwa nje, ni kweli, si ndio? Lakini umejua undani wake, umejua roho. Kwa hiyo unaanza kuangalia, okay, nje, okay, tiki sawa, hamna shida. Ingawa nje sio sana, nje hata kama ikiwa mbaya sawa tu. Hizi mbili hizi, utu wa mtu wa ndani na roho yake. Utu wa mtu wa ndani na roho. Kwa sababu mwili huu unawakilisha yaliyoko ndani. Haleluya. Kwa hiyo ukiweza kurekebisha utu wa mtu wa ndani pamoja na roho yake, huku nje hamna shida. Haleluya. Kuna mtu kabisa kuangalia yuko safi, muingize ofisini, anasafisha kila kitu hapo, anaiba kila kitu. Ofisi inakuwa empty. Kwa nini? Huyu mtu kwa nje hana shida. Ni mtu mzuri, anaongea vizuri, lakini hujajua ndani yukoje. Na kwa sababu hujajua, ukimuingiza ofisini anakusafisha. Hivyo hivyo jamani, mnanielewa? Mnanielewa vizuri? Yaani bana, hii dunia haiko na uzuri huo ambao unafikiria wewe, haiko hivyo. Kuna watu kabisa ni wachawi na wameamua kuwa wachawi na huambii kitu, washaamua.
Mungu yupo na unamwamini, automatic kuna vita itainuka baina yake yeye na wewe, automatic. Ndio maana mchawi hana rafiki na mtu wa Mungu hata siku moja. Usidanganye, mimi mtu mwema. Unajua Biblia inasema kwamba njia za mtu zikimpendeza Mungu, Mungu huwapatanisha na maadui zake. Kuna adui mmoja hamtakaa mpatane. Naelewa? Ndio maana mchuje. Haleluya. Mchuje marafiki mliokuwa nao, mchuje. Usikombe tu kachukua tu rafiki, rafiki, hapana, chuja. Sasa hawa watu tunawajuaje? Angalia utu wao wa ndani na roho, spirit. Mwili wa nje huu usikutishie. Mtu anaweza akapigilia kweli, si ndio? Pigilia vizuri, cheki huko ndani, hovyo. Haleluya. Bwana sasa, hebu tuondoke huko, twende kwenye utu wa ndani wa kawaida tu, mtu ambaye ni mwema tu kwa kawaida. Angalia huyu mtu ndani yukoje, yuko hivi. Angalia, kuna mtu mambo yake hayaendi, anapata mawazo, anapata stress, yaani ndani yake kuna mvurugano, si ndio? Huyu mtu ukimpa jambo lazima avuruge. Unaelewa? Kwa sababu gani? Ndani yake mambo hayajakaa sawa sawa. Jamani, narudia tena. Kuna mtu labda biashara haziendi, uchumi labda hauendi, familia labda haiendi. Kwa hiyo ana msongo wa mawazo, utu wake wa ndani unaugua, anateseka. Nifanye nini hapa ili nivuke hapa? Hajui afanyeje. Sawa? Kwa sababu huyu mtu ndani yake kuna mvurugiko wa nafsi. Huyu mtu ukimpa jambo lazima litavurugika. Kwa sababu gani? Utu wake wa ndani haujakaa sawa sawa. Ndio maana bado mtu hayuko, tunamshauri aje wapi? Madhabahuni hapa, ili tukusaidie kuupanga huu utu wako wa ndani ukae vizuri. Tukwambie hivi, hiki umeshika waona ni cha muhimu, lakini hakina muhimu, kiache, shika hiki. Maana hii dunia kuna vitu vya muhimu, si ndio? Alafu kuna muhimu sana. Kuna muhimu lakini muhimu sana. Kwa hiyo wewe unatakiwa ushike vile vya muhimu sana, sio kidogo, hapana, vya muhimu sana. Kama ni watu, shika wale wa muhimu sana, sio muhimu kidogo au sio muhimu sana. Haleluya. Muonekano wako wewe wa roho umekaaje? Muonekano wako wewe wa nafsi yako umekaaje? Nafsi kwa maana ya nia, hisia na ufahamu. Fahamu zako zimekaaje? Nia yako ikoje? Sasa Ibilisi ambacho anafanya, akikuona umekaa vizuri kwa Mungu, ambacho anakifanya anakuja kuharibu huo muonekano wa roho, nafsi na mwili. Ndio maana kuna saa hata ni mtani kwako watakuongea vibaya, usinyamaze, usinyamaze. Kama unaweza kuongea na wewe ongea. Mimi na hekima, unajua ni hekima kunyamaza. Kama kuna sehemu ya kuongea, ongea. Kwa sababu gani? Ibilisi anakuja anakuchafua kwa maneno ili ule utu wako wa ndani uchafuke. Kila anayekuona hivi akufikiria vibaya tu, huyu hafai, hafai. Kama una fursa ya kuongea, ongea. Kama hakuna, basi kaa kimya. Bwana asifiwe sana. Jamani, mnanielewa? Mnanielewa? Ndio maana kuna kitu kinaitwa vazi la utakatifu, si ndio? Vazi maana yake ni nini? Muonekano wa roho, nafsi na mwili. Bwana asifiwe sana. Unajua hata ukienda huko nani huko serikalini, sawa eh? Rais labda akiwa anainua labda mawaziri, si ndio? Au wakuu wa mikoa au wakuu wa wilaya. Hebu nafikiri rais pale anaangalia nini? Anaangalia muonekano wa kazi ya huyu mtu. Nilimpa labda UDC, si ndio? Kafanya nini? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Anaangalia muonekano huyu mtu, muonekano wake ukoje? Muangalie huku, achana na mambo ya nje. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Okay. Leo hii labda niko mahali hapa, niko labda na mama hapa, sawa eh?
Shughuli ambayo mimi na mama hapa, labda mimi nafikiria kuna shughuli nifanye nikiwa na mama, sawa eh? Labda huyu mama mimi sijui nafsi yake ikoje, sawa eh? Sijui na roho yake. Mimi simjui anawaza nini. Kwa cha kwanza nitaongea naye. Nitakapokuwa naongea naye, anapoongea na mimi kuna kitu nitaona kwamba huyu anafaa au hafai, huyu anafaa nafasi hii au nafasi nyingine. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yaani ukiweza kunielewa hiki ninachoongea, jamani, hutakaa uteseke. Mambo haya mimi niliyaaga mwaka 2015 kwenda huko nyuma. Nilikuwa na maisha fulani hivi ya mawazo, stress, hali mbaya ya maisha, mambo hayaendi. Ndiyo nikafunuliwa hivi vitu kwamba jambo la kwanza, jenga thamani yako ndani yako, hakikisha unaweka matunda ya Roho. 39. Malizia hapo. Mathayo 10:39. Kitabu cha Mathayo 10, somee mstari wa 39, tumalizia hapo.
Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza,
Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza. Ehe.
naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona.
Anasema mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza. Mwenye kuiona ataipoteza. Au kwa lugha nyingine kwamba mtu anayefikiria kuiponya nafsi yake ataipoteza, lakini anayepoteza fanyaje? Ataokoa. Kwa lugha rahisi, jambo la tatu baada ya muonekano ni utoefu. Kutowesha vitu, kutowesha. Kuna vitu ukiviachia ndio umevishika. Kuna vitu ukivishika ndio umeachia. Kuna watu kwenye maisha ukiwaachia ndio umewashika. Kuna watu kwenye maisha ukisema kwamba unawashika ndio umewaachia, ndio umewapoteza. Kuna vitu au biashara kwenye maisha ukiishika ndio umeharibu, ukiachia ndio umetengeneza. Haleluya. Ndio maana kuna vitu kwenye maisha lazima ujifunze kwamba hiki hivi nikiachia hapa ndo nimeshika au nimeachia. Haleluya. Kuna baadhi ya mambo kwenye maisha lazima ujifunze na ujue jambo hili hivi nikilishika ndio naharibu. Okay, sawa sawa na mzazi mwenye mtoto ambaye anamlinda sana, huyo mtoto anakuwa zezeta, si ndio? Yaani mzazi ana mtoto ambaye analea, anadekeza kweli, anadekeza, yaani analinda sana, huyu mtoto anaenda kuharibika. Kumbe kuna mazingira huyu mtoto unatakiwa umwachie. Naelewa? Kwa hiyo kumbe ukimshika sana huyu mtoto uwezo wake kufikiri unakuwa ni mdogo, lakini unapomwachia anafanyaje? Anakuwa, lakini inategemea na scenario, inategemea na wakati na vipindi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana hata kwa watumishi wa Mungu sisi sio dhambi labda kukaa baa sio dhambi, lakini unapokaa pale vitu gani unapoteza? Sio dhambi, sawa? Lakini mimi hata siku moja hata nikuta nimekaa baa, sio kwamba kuna dhambi, kwamba napata dhambi, hapana. Lakini ninapokaa kuna vitu gani navipoteza? Na je, nisipokaa kuna vingapi na viingiza? Naelewa? Kuna watu wanaokolewa kwa kuniangalia tu hivi. Sasa leo hii hawa watu tayari kuna imani ambayo inawaokoa kwa kupitia mimi, kwa kuniona nikiwa katika mazingira fulani, inabidi nikae yale mazingira ili wazidi kuokolewa. Jamani, haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni sawasawa na kuishi na okay, labda wewe kuishi na watu wazima au wazee au mzee. Sawa? Mzee anaweza akakosea. Sawa? Kumkemea sio dhambi, si ndio? Kumkemea sio dhambi, lakini ukimkemea umempoteza. Bwana asifiwe sana. Mnaelewa? Mnaelewa?
Sema hivi, sawa na mzee, uko na mzee wako, sawa, amekosea, kumkemea sio dhambi, lakini Biblia imekataza kwamba mzee muone kama mzee, ukimfokea umempoteza. Sio dhambi, sio dhambi ukimkabidhi ukamwambia wewe, sio dhambi, ni sawa, lakini kwa nafasi aliyokuwa nayo unatakiwa umwendee vile vile kiuzee, vile uzee wake. Ndio maana kuna chama fulani ambacho kinakosoa nchi, kinawakosoa wenzao kwa kuwatukana na kuwadhalilisha. Ukasema hivi, hawa watu hawataka nchi, hawataka washike mazima kabisa, kwa sababu na hao wenyewe ili kutunza zile hadhi zao watapambana kwa njia yoyote wasichomoke. Haleluya! Kwa hiyo sio dhambi, lakini Biblia inasemaje? Angalia kwenye kupoteza na kupokea. Jamani, mnaelewa? Mnaelewa? Yaani kuna vitu kwenye dunia sio dhambi, lakini wewe hiyo kitu kifanya, nini unapokea, nini unapoteza. Bwana asifiwe sana. Sio dhambi kuwa na marafiki, sio dhambi. Lakini ukiona ukiwa na wingi wa marafiki unapotea, unaacha. Kumbe ukiacha ndio unafanyaje? Ndio una gain, ndio unaongeza. Yaani kuna vitu vingine, sema wengine hapa ni wachanga kiroho. Nikiwaambia hapa ndio nimewaharibu. Kwa hiyo hivyo vitu tusiviongee. Kuna vitu kabisa kwenye hii dunia, nakwambia kuna vitu kwenye hii dunia vingine unafikiria ni dhambi, lakini kuna wakati ukifika kuna vitu sio dhambi, lakini kinachoangaliwa nini unapoteza? Unapoteza nini? Okay, Mungu ameweka amri 10 zile 10, si ndio? Swala sio amri 10. Swala zile amri 10, zile amri 10 kama unazifanya nini unapoteza? Hicho tu. Unaambiwa hivi usile nyama. Ah, mimi nakula. Sawa. Sawa. Je, ukiwa mlaji mzuri wa nyama, nini unapoteza? Swala si kula. Unapoteza nini? Swala si kula. Nini unapoteza? Unaambiwa kula mboga za majani, kula kunywa si supu ya mchicha, si ndio? Kula si hivi, unaambiwa hivi usile. Swala sio dhambi wala nini. Swala ni kupoteza. Na ndio maana mshahara wa dhambi nini? Mauti. Mauti ni kifo, ni kupoteza, kupotea. Kuna wakati tunakwambia hapa, labda mama fulani pale usiende, wewe ukaenda. Swala si kwenda, wewe mwenyewe binafsi nini utapoteza? Kuna watu wengine ukiwakemea kitu waona kwamba yani wewe unafikiria sana, kumbe mtu ni kwa faida yake mwenyewe. Mfano kama mimi hapa nilipo, yani maisha yangu yote nakemea pombe, haijalishi nani anakunywa, awe ni rafiki awe ni ndugu awe ni naikemea. Swala si pombe. Ukisha kunywa nini unapoteza? Hicho tu. Ipo hapo tu. Hapo tu. Haleluya. Kuna kazi ukifanya swala sio inaingiza fedha. Ni kweli hii kazi inaingiza hela nyingi, si ndio? Lakini upande wa pili nini unapoteza? Kuna kazi ukifanya unampoteza mke wako, anapotea hivi anaenda. Kuna kazi ukifanya mume wako anapotea hivi, ukimwona hivi. Kwa swala sio napata shilingi ngapi, swala unapoteza vingapi, nini unapoteza. Natamani hii elimu kila mtu awe nayo ya kujua, yani ya kuweza kuthaminisha, nikifanya hiki nini napoteza. Ndio maana kwenye maamuzi usikurupuke. Yaani kuna jambo la yote ile, kabla hujaamua thaminisha maamuzi haya nikiyafanya napoteza nini, alafu na gain nini. Hapo tu, hapo tu. Haleluya.
Amen.
Kuna maamuzi kwenye familia, wewe na mke wako na mume wako hamuelewani, mmegombana to the extent, sawa? Kuanzia leo nimekuchoka, tuachane. Ni sawa, kwa sababu ni kweli umechoka, ni kweli moyo wako umevumilia mpaka mwisho, ni kweli, lakini hayo maamuzi Ndio una gain, unaingiza, acha. Ukiona ukiacha kuna vitu vya msingi vya muhimu vinapotea, usitoke. Vumilia, vumilia, vumilia. Naelewa? Mimi huwa nawaambia watu hivi, ukiona ndoa yako inaanza kukupeleka jehanamu, inakuua, toka, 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 toka. Haleluya. Kabisa. Yaani ukiona sasa hapa nakufa, toka, toka tu, mpeane nafasi. Kwa sababu hata huko mbinguni ukienda hamna ndoa kule. Hamna ndoa kule. Anasema kule mbinguni, Yesu anaulizwa, huyu mwanamke ameolewa na mwanaume huyu, yule mume wake akafa, akaolewa na huyu wa pili, naye akafa, akaolewa na huyu wa tatu, naye akafa. Je, akifika kule mbinguni atakuwa mke wa nani? Akajibu, akaambiwaje? Kule mbinguni hakuna ndoa, tutakuwa milele kama ya malaika. Mbinguni hakuna gender, hakuna huyu mwanaume huyu ni mwanamke. Tunaambiwa wote ni nani? Bibi harusi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wanaume hiyo kauli huwa hatuipendi sana. Lakini Biblia inasema bibi harusi haimaanishi kwa gender ya kike, no. Kwamba tunakuwa ni assistants, kwamba wasaidizi wa Mungu. Ndio maana hiyo. Tafsiri ya mwanamke Biblia ni msaidizi, sio gender, sio viungo, ni usaidizi. Kwa hiyo mbinguni kule hakuna eti huyu ni mwanaume, huyu mwanamke. Kwa hiyo akaambiwa hivi, wewe usiteseke na hilo. Kule mbinguni hakuna. Lakini tunakwambia hivi, usiache mke wako, usiache mume. Kwa nini? Tunajua ukiacha huyu mume kuna vitu vya msingi zaidi utavipoteza. Ukiacha huyu mke kuna vitu vya msingi utapoteza. Kuna wakati pia kwangu nitakwambia hivi, muache. Kuna mmoja juzi nilimwambia, timka, hii haifai. Kuna mmoja juzi nilimwambia kabisa, kaambia wewe sikia, utakufa. Yaani wewe tunakuzika hivi wazi, hivi tunakuzika. Toka. Bahati nzuri ndoa ilikuwa bado. Kaambia nyie, hii kitu acheni hii. Toka. Hapa mnakufa hivi. Mmoja hakunisikia, anaendelea, anapambana. Ukimwona huyo ndugu ukimwona leo hii, acha, acha. Anaumwa. Ukimuuliza unaumwa nini hajui, ila ni mgonjwa, mgonjwa. Amedhoofika, mgonjwa kabisa. Lakini mahusiano tu na huyo mtu, haya mahusiano yenyewe hayana hata cheti cha ndoa. Anateseka kweli. Kaambia wewe, sikia. Wakati wa kuachilia sasa hawa watoto waende wenyewe. Kama ulishika kwa nguvu hivi, asema mtagombana. Hawa watoto wako mwenyewe utawatukana, watoto wako mwenyewe utawalaani, watoto wako mwenyewe utawalaani. Yaani hivyo. Kuwa flexible. Yaani kuwa, yaani vitu usikamate kwa nyinyi. Nyumbulika. Kauli ya babangu mmoja askofu. Anasema nyumbulika. Kuna kipindi fulani wakati tunaanza huduma hii, nilikuwa hivyo mgumu kweli. Anaambia mtumishi, sikiliza, sikia mwanangu, nyumbulika, nyumbulika. Akaniambia kazi ya Mungu haifanywi hivyo. Nyumbulika, kuwa flexible. Yule mzee ule mwaka sikumuelewa, lakini mwaka wa pili nilimuelewa. Sababu kuna mazingira ambayo nilipita, kumbe kweli maisha haya si ya kushika kwa nguvu, taratibu tu hivi. Kuna watu kwa sababu hawana nyumba, kwao tayari nini? Ni kikwazo. Mtu anawaza, anafikiria itakuwaje nyumba. Wewe jiweke tu vizuri, una nyumba sawa, si ndio? Kama Mungu hajaleta, ujue wakati bado hujafika, atakupa tu, ila wakati bado, subiria wakati. Sio sawa ukiwa huna nyumba, sio sawa. Sawa sawa eh? Hata Biblia inasema kila mtu lazima awe na mji. Kwa hiyo sio sawa, lakini kuna wakati wa kupewa. Haleluya. Kwa hiyo unapaswa kuishi maisha ambayo kuna vitu uwe tayari kuviachia. Kwa hiyo unapoanza jambo lolote lile, usishike kwa nguvu. Jinsi linavyozidi kufanikiwa, sawa eh? Likafanikiwa, likafanikiwa, likaenda, Ndio unaongeza kiwango cha kulegeza ili wakati ukifika uachie wengine waendelee. Ndio ile mtu labda anakuwa kiongozi, umefika wakati wa kuachia mwingine aendelee, haachii. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Basi naomba tuingie kwenye maombi. Tuingie kwenye maombi leo. Tunakwenda kuomba kuondoa kila aina ya mambo ambayo yanasababisha ukose thamani katika maisha yako. Tunakwenda kuomba Mungu aweze kuiondoa. Mungu akupe thamani. Naomba usimame. Simama hapo ulipo, tunakwenda kuomba kwa ajili ya thamani. Chochote ambacho kinasimama kwa ajili ya kuharibu thamani uliyokuwa nayo, Mungu aweze kuondoa. Funga macho yako, sema Ee Yesu. Ee Yesu, niko mbele zako. Ninaomba unisaidie. Ninaomba unisaidie kuniondolea kila kitu kinachofanya nikose thamani kwenye maisha yangu, kwenye eneo langu, chochote kile. Ee Mungu, ninaomba unisaidie. Ninaomba uniwezeshe. Ninaomba uniwezeshe kwa jina la kwako na kwa nguvu zako, na kwa nguvu zako. Basi hebu chukua dakika moja, kila mmoja omba, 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 omba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana Yesu, niko mbele za uso wako. Yesu mwana wa Mungu uliye hai, niko mbele zako sasa nikiomba kwa ajili ya kila jambo, kila mazingira, kila kitu ambacho kinasimama kwa ajili ya kuondoa thamani kwa mama huyu, kwa kijana huyu, kwa huyu baba, ikaondoka kwa damu ya Yesu Kristo. Chochote ambacho kinasimama kuondoa thamani yako kule kazini, kule nyumbani, pale kwenye familia yako, tunaondoa kwa damu ya Yesu Kristo. Chochote ambacho kinasimama ili kukuharibia, kuanzia sasa nakiondoa katika jina la Yesu. Endelea kuomba, omba. Omba tu kila mmoja, omba, omba, omba. Kemea, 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 ondoa kila kitu. Chochote ambacho kinafanya maisha yako yapige hatua. Chochote ambacho kinafanya upige hatua katika uchumi, katika kazi, katika biashara, chochote kile ambacho kinakaa mbele yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Katika jina la Yesu, sema ee Yesu, ee Yesu, ninaomba unipe thamani kwenye maisha yangu, nikapokee thamani itakayoniinua. Ee Yesu, ninaomba unipe muonekano wa roho, wa nafsi na mwili, ili nikuinue wewe. Ee Yesu, nipe thamani, nipe thamani katika uchumi, nipate thamani kwenye familia, nipate thamani kwenye eneo langu ninaloishi, nipate thamani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Basi hebu kila mmoja omba sasa, Mungu akupe thamani kwenye eneo ambalo unaishi, nyumbani kwako, mtaani kwako, kwenye familia yako, kwenye jamii yako, popote pale Mungu akupe thamani. Hebu kila mmoja asogea mbele za Mungu sasa kwa maombi. Usikae kimya, kila mmoja omba tu, omba tu. Mungu anakusikia, omba tu, omba tu, omba tu unavyojua. Baba Mtakatifu, niko mbele za uso wako. Bwana Yesu, niko mbele za uso wako kwa ajili ya kila mmoja anayeingia mahali hapa. Ninaomba Mfalme wa amani ukaachilie thamani kwa kila mmoja ambaye yuko mahali hapa. Wengine mahali hapa wanahitaji thamani katika familia zao, wengine Bwana ni thamani katika ndoa, wengine Bwana ni thamani katika uchumi, wengine Bwana ni katika kazi, wengine Bwana ni katika roho zao, katika nafsi zao, katika miili yao. Yesu mwana wa Mungu uliye hai, ninaomba sasa ukaachilie thamani kwao katika jina la Yesu. Tunaipokea thamani yako katika damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen. Naomba ukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hizi dakika ambazo zimebaki, kama kuna yote ambaye anahitaji, basi ni vyema ukaja hapa akatueleza tuweze kuombea. Lakini wale wote ambao wiki iliyopita ambao niliwaombea, basi pia unaweza Ukaangalia maendeleo yakoje. Kama maendeleo yamekuwa ni madogo, pia unatuambia ili tuendelee kuomba, tuendelee kukaza uzi wa maombi. Karibu. Karibu. Kwa ajili yake. Karibu. Usiondoke na kitu, usiondoke na hitaji. Sema tuombee. Haya, kule kwenye mtandao kama kuna yeyote mwenye hitaji, unaweza ukatuambia, ukaweza kuingia kwenye maombi. Kwa yeyote mwenye hitaji pale Himo, pale Kimara. Sawa. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema, watu tuko vizuri. Haleluya. Shangilie Bwana makofi mengi. Haleluya. Hii ndio raha ya huduma ya Kristo. Mwanzoni wakati tunaanza hapa mahitaji yalikuwa mengi mno. Naomba mpaka unasikia mishipa huku inakuuma, lakini sasa hivi mambo ni shwari. Haleluya. Basi naomba tusimame vizuri, shika sadaka yako, alafu tumshukuru Bwana kwa ajili ya matendo makuu ambayo anatutendea. Kwa kweli Mungu ni mwema. Mungu ni mwema sana. Nafikiri wale ambao tulikuwa tunaanza huduma hii mwaka 2021, kama mnajua, tulikuwa tunaomba sana mpaka makoe yanauma. Lakini leo mambo ni shwari. Naomba tushike sadaka yako, twende tukaombe. Alafu pia usimame. Shika sadaka yako. Kama ni sehemu ya 10, basi naomba uchukue bahasha. Sehemu ya 10, bahasha ziko hapa. Naomba uchukue, weka pale. Naomba uchukue kiti uweke hapo, alafu uweke miguu yako hapo. Kama ni sehemu ya 10, kuna yote ambaye ana sehemu ya 10, nyosha mkono kwa bahasha, au kama tayari bahasha umeshachukua, sawa. Kuna wengine pia kule kwenye mtandao wametuma sadaka zao. Naomba ile simu ya sadaka na ile ya, naomba hii hapa. Kwa hiyo simu hapa sadaka, lete hapa na ile sehemu ya 10. Haya. Naomba ufunge macho yako, alafu sadaka yako weka moyoni hivi na mkono wa kulia, alafu mwingine nyosha juu. Wa kulia weka moyoni tu vizuri, funga macho yako. Huu mwingine nyosha juu. Yes. Baba Mtakatifu, niko mbele za uso wako, mikononi mwetu tumeshika zaka, wengine ni shukurani, wengine ni dhabihu. Bwana Yesu, naomba ukambariki kila mmoja. Yesu, najua kabisa unazidi kuwabariki, unazidi kuwainua, unazidi kuwalinda, unazidi kuwatunza. Bwana Yesu, naomba ukazidi kuwatunza, ukazidi kuwalinda. Bwana Yesu, niko mbele za uso wako kama mtumishi wako. Naomba Bwana Yesu baraka zako ukaendelee kuzifanya juu yao, wakaendelee kuona kufunguliwa, wakaone kupiga hatua, wakaone mafanikio katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Nami naomba saa hii kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika uchumi wako ukafunguke kwa damu ya Yesu. Katika eneo la fedha ukafunguke kwa jina la Yesu. Katika eneo la uchumi ukafunguke kwa damu ya Yesu Kristo. Katika kazi ukafunguke kwa jina la Yesu Kristo. Katika afya ukafunguke kwa jina la Yesu Kristo. Katika familia ukafunguke katika jina la Yesu. Pokea kufunguka, pokea kufunguliwa sasa, pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Ninafukuza kila nguvu za giza, mapepo, majini, malaika wa kuzimu wanaosimama kukuzuia usipige hatua. Kuanzia saa hii ya leo ninawaamuru wakuachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, asante maana unaweza. Yesu mwana wa Mungu uliye hai, niko mbele za uso wako kwa ajili pia ya watumishi wako ambao huachilia sadaka kwa njia ya mtandao, kwa njia ya simu. Bwana Yesu, naomba ukawabariki, ukazidi kuwainua, ukazidi kuwapa maendeleo kwenye familia zao, kwenye ndoa zao, Katika uchumi wakazidi kupata maendeleo katika jina la Yesu. Natamka kufunguliwa kwao sasa, wakaendelea kufunguliwa kwa damu ya Yesu, wakaendelea kupiga hatua kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Naomba na kushukuru. Haleluya, amen. Basi tuimbe nyimbo moja, alafu tuje tutoe sadaka. Mtu mmoja aanzishe nyimbo, mtu mmoja aanzishe nyimbo, mtu mmoja aanzishe nyimbo, mtu mmoja nyimbo yoyote. Tusubiri kwanza, mtu mmoja aanzishe nyimbo. Yote kwa Yesu. Karibu. Yote kwake, yote, yote, yote. Ee Mwokozi natoa sasa.
Yote kwa Yesu,
Yote kwa Yesu,
yote kwa Yesu,
yote kwa Yesu, yote.
yote kwako,
Ee Mwokozi.
natoa sasa.
Bwana asifiwe. Naomba basi ufunge macho yako, niombe kwa ajili ya yule mama, tuombee kwa ajili ya mtoto wake. Funga macho. Baba Mtakatifu, niko mbele za uso wako kwa ajili ya yule mama na mtoto wake. Wewe ndio ambaye umemwezesha kujifungua salama. Nami naomba saa hii ya leo ukazidi kumtunza yule binti yake, ukamtunze na kuminua katika jina la Yesu. Bwana Yesu, pia niko mbele za uso wako kwa ajili pia ya yule mama mwingine ambaye pia umemjalia kujifungua salama. Yesu, endelea kuwatunza, endelea kuwajalia, wakazidi kupiga hatua, watoto wakapata maendeleo, wakue katika njia yako ya kujua wewe, katika jina la Yesu. Naondoa kila aina ya mitego ya shetani, makusudio ya ibilisi yaliyopangwa ili kuharibu, na yaondoa katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, maana unaweza. Haleluya. Amen. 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 Basi karibu mama uweze kuhairisha. Kuna lingine? Kuna lolote? Basi karibu uweze kuhairisha mpaka tena Jumamosi inayokuja. Karibu. Funge macho, funge macho wote.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Jehova Mungu wetu, tunakushukuru kwa jinsi umekuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo wa ibada yetu hii, Mfalme wa amani. Asante kwa ajili hata malaika waliokuwa wamehudhuria mahali hapa kuungana pamoja nasi katika ibada hii. Tunashukuru, tunasema asante. Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili ya wiki inayokuja kuanzia dakika ya sasa tutakapoachana mahali hapa. Bwana Yesu, endelea kutulinda, endelea kutubariki, onekana kwa kila mmoja. Mfalme wa amani, ukaendelea kumfungua kila mmoja kwa jinsi ya mahitaji ya mioyo yake. Wiki hii akapata kwenda kupiga hatua, ukapata kwenda kutupandisha ngazi nyingine mpya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakemea kila roho za mauti, mikosi, balaa, uharibifu katika hii wiki katika jina la Yesu Kristo. Tunahitaji kukuona Yesu Kristo wiki hii ukitembea pamoja nasi katika kazi zetu, katika familia zetu na kila mahali ambapo tutakuwepo, baraka zako zikapata kwenda kuambatana nasi. Kila ambacho umekikusudia kutubariki katika wiki hii tukapata kwenda kupokea. Ibilisi una mamlaka ya kuzuia wala kuharibu katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi tumefika mwisho wa ibada yetu hii. Mungu azidi kuwatia nguvu, lakini pia Jumamosi ijayo hakikisha unakuja na jirani yako yule ambaye anapayapaya kwenye ibada, hakikisha unamshika mkono unakuja naye hapa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Siku yetu sisi ibada ni siku hii ya Jumamosi ambayo kabisa ipo kimaandiko, ipo kabisa kibibilia. Biblia imesema siku ya Sabato ni siku ya Jumamosi. Kwa hiyo swala la muda ifanywe asubuhi, ifanywe jioni, kulingana na ratiba ambazo tunazo. Haleluya. Ingawa huko mbeleni nafikiri tutaanza kufanya asubuhi, tutakuwa na ibada hata zote mbili, asubuhi na ya jioni huko mbeleni.
Yako usimwache pale nyumbani, njoo. Hata kama yuko mbali, mpigie simu, mwambie aje.